Nimeanguka kimawazo kwa njia yoyote kwa kutazama, naomba nipate kibali tena machoni pako. Watu hawa wanahitaji kusikia neno lako. Safisha mawazo yao, akili zao, fikra. Tupe sauti ya kukusikia katika muda wa majira mabaya ya hatari. Mashambulizi ni makali, wakati muda unaelekea mwisho, watu wengi wako gizani kwa mitego ya siri ya shetani. Yesu tusaidie. Asubuhi ya leo tukapate kukujua, tukuelewe. Katika jina la Yesu wote tuseme amina. Asubuhi ya leo nilikuwa najaribu kutafakari. Katika tafakari zangu nilizokuwa natafakari, Mungu amenionyesha kitu cha ajabu sana siku ya leo. Alafu baada ya kuamka asubuhi nikakitafakari sana. Nimeona kundi la watu wengi wanaoitwa watumishi wa Mungu. Wanaonekana machoni pa watu ni wapakwa mafuta wazuri, ni watumishi wazuri machoni pa watu, lakini si watumishi wazuri machoni pa Bwana. Hii kitu imenistua, nilitafakari sana. Ulikuwa ni muda wa maombi saa 10, huwa ninaamka kuomba kila siku. Kuelekea huu muda ndio ndoto hii ilikuwa ni kubwa na ni nzito. Nimeamka nimeloa jasho sana, maana ilisisimua kwa wale watumishi niliowaona. Lakini chanzo cha anguko litakalowaangusha watumishi wa Mungu hawa wanaonekana machoni pa watu ni wazuri, moja ya anguko pekee, ndoa. Ndoa imekuwa kilio, imekuwa mwiba, imekuwa msalaba kwa wasafiri wanaokwenda mbinguni. Ndoa, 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 ndoa. Waimbaji wanalia ndoa, manabii ndoa, wachungaji wanaomboleza, wameanguka, imani zao zimefupaa kwa sababu ya wake zao. Wanajitahidi hapa kuonyesha nguvu, lakini zimefinyaka kabisa, wameondoka kabisa katika uwepo wa Bwana. Wanasimama kwa sababu ya uzoefu tu, kwa sababu walipita shule fulani, wanahubiri kwa sababu walienda vyuo vya Biblia, wanajua namna ya kuwataki na kuongoza waumini, lakini Roho wa Mungu ameshahama kwa sababu ya ndoa zao. Vilio vya ndoa vimeharibu imani za wachungaji, zimeharibu imani za watumishi, na ndoa zitawafanya watumishi wengi wasiuone uzima wa milele.
Ndio.
Na chanzo cha anguko la watumishi wa Mungu katika ndoa.
Ni wanawake. Wanawake wamekuwa chanzo kikubwa baada ya shetani kupenyeza nguvu nyingi. Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa, lakini Yesu alipokuja alisaidiwa na maelfu ya wanawake. Kazi ya Mungu ilifanyika kwa bidii, ilifanyika vyema. Kanisa lililokuwa likimsaidia Yesu kipindi hicho yuko duniani walikuwa ni wanawake wengi, japokuwa Biblia haikuwa hesabu, iliwahesabu wanaume tu, lakini wanawake ndio waliosimama na Bwana katika nyakati hizo kuitenda kazi ya Bwana, japokuwa wanaonekana katika Biblia ni mitume 12 ndio waliofanya kazi ya Yesu Kristo, lakini ngoja nikwambie, waliofanya kazi ya Bwana katika nyakati hizo Yesu yuko duniani ni wanawake, ni wanawake. Na katika ulimwengu wa leo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Takwimu kubwa inaonyesha katika familia zinazozaa watoto, watoto wengi wanazaliwa ni wa kike. Sasa hivi mbegu za kiume ni nadra sana kuzipata katika familia, na Mungu ameruhusu. Lakini pia ipo roho ya kipepo inayozalisha kupitia vyakula vya kipepo vinavyozalishwa, chakula cha muda mfupi, chakula ambacho kinapandikizwa kwa njia ya dawa ambazo zimepandikizwa, spiriti, roho za kipepo, roho ambazo zimetengeneza vyakula vya muda mfupi ili kuendana na uhaba wa chakula, chakula ambacho kimepenyeza homoni ambazo zinaenda kutengeneza matokeo ya kuzalisha viumbe visivyokusudiwa na Bwana. Na leo duniani hapa anguko kubwa la ulimwengu huu linatokana na kiumbe mmoja anaitwa mwanamke. Kuongezeka kwa wanawake duniani ni mwiba sana duniani, sio kwamba ni fahari, ni mwiba sana duniani. Japokuwa Mungu anawatazama wanawake kama sehemu ya kuwafanya wamuone Bwana, anawatazama na anawapenda sana, lakini ndipo shetani amewatumia kama silaha kuangusha kanisa, kupepeta kanisa. Tazama sasa, watu wengi leo wanalia kwa sababu ya wanawake. Ninasema na wanawake, badilikeni, badilikeni, badilikeni.
Nimepata ajali ya gari, kafika India nikafanya matibabu. Wakati nimefanya matibabu, nikaambiwa kwamba hautaweza kuwa na familia tena. Mimi nimeoa nikiwa mdogo sana, nimeoa na miaka 16. Nisikilize vizuri, umri wangu ni mdogo sana nikilinganisha na wazee walioko huko nyuma kwenye madhabahu na hata wengine walioko hapa. Lakini katika mapito ambayo nimepita, nimekuja kugundua mengi sana. Anguko la mtu linaanzia pale anapomjua mwanaume ama anamjua mwanamke. Anguko la mtu na mabadiliko ya mtu katika ulimwengu wa roho yanaanzia pale anapomjua mwanaume ama kumjua mwanamke. Umakini wa mbingu unaanza kumtazama mtu kwa umakini ni pale anapomjua mwanaume au anamjua mwanamke. Mbingu hazimtazami mtu pale anapoingia kwenye ndoa kama zilivyokuwa zinamtazama kabla hajaingia kwenye ndoa. Duniani kuna vitu viwili vitakatifu. Tuliza watoto vizuri. Leo natamani niongee vitu vya ndani sana. Na nimekwambia kwa sababu ya muda hatuna, kesho tunamaliza. Nasukuma kuongea hivi vitu. Halafu jitahidi kuifanya hii wiki isiwe ya hasara kwako, hata kama una kazi za kufanya. Hata kama tutachelewa, ruhusu akili yako upate uzima wa milele kwa njia ya neno la Bwana. Kama utapoteza muda kumtafuta Mungu sasa hivi, unasindikiza watu wanaosema tunaenda mbinguni, unasindikiza watu. Unajua kama kuna wakati mgumu ni huu. Ukichukulia safari ya kwenda mbinguni huu muda, unaona yani kwako ni burudani, unasindikiza watu. Muda ambao watu wako serious kumtafuta Bwana, huu muda wanaiona vita iliyoko ya kuingia mbinguni. Na muda huu kama kila kitu unachokipanga kwenye maisha haya, kila unalopanga ufanye jambo fulani kwa muda fulani, na ni kweli kabisa inafika hilo jambo linafanikiwa bila tatizo, bila pingamizi. Uliza uhusiano wako vizuri na Mungu ukoje. Huu muda tulionao, kama kile unachokipangilia kifanyike kinafanyika bila pingamizi, huu muda uliza mara mbili uhusiano wako na Mungu ukoje. Haya majira tulionao. Kwa Mkristo wa kweli hapendi kirahisi huu muda. Ngoja nikwambie, utawaona walevi wanafurahia maisha, walevi mbele yako, akitoka amelewa, akitoka ndani anatafuta hela, akirudi ana pesa ya kunywa na ana mboga za kubadilisha na ana zawadi kwa mke wake. Lakini wewe ambao unasema Umeokoka, maisha yako yako huu muda, na shetani ndicho anachokifanya. Atakutia hasira kwa sababu ya ndugu yako, rafiki yako, jirani yako. Lakini lengo shetani anawapa uhuru, anawapa mianya hawa watu ambao anajua kabisa hawa ni wa kwangu tu, hawa ni halisi, wala hawanipasui kichwa. Kwa hiyo hawa acha niwapatie kila kitu, kwa sababu hawa ni situi. Lakini anadili na wewe, anafinya uchumi, halafu anakusogeza kwa hawa watu, anakuonyesha ona huyu, ona huyu, ona huyu, na wewe unasema no, bora niachane na swala la ibada, ngoja nigeuke nifanye na hawa watu, na wewe unakamata. Nataka nikwambie, kuwa makini, ule ugumu wako shikilia hapo hapo, ndicho kitakufanya uvike taji katika uzima. Kuna mambo mawili matakatifu duniani. Jambo la kwanza takatifu duniani, liandike na ulielewe. Jambo la kwanza, ibada. Ibada ni takatifu duniani. Ibada ndiyo pambano kubwa toka miaka mingi, maelfu na maelfu kwa mwanadamu,
Ndio.
kwa sababu hilo ndio jambo takatifu na ndio limebeba package ya maisha ya mwanadamu. Kwenye kufanikiwa kuna ibada, kuvuka majaribu kuna ibada,
Ndio.
kubarikiwa kivyovyote, kupandishwa cheo, biashara yako kuchanua, ndani ya ibada. Sasa katika ibada kuna mambo mawili. Ibada ya namna gani? Kuna ibada isiyo kamilifu. Kuna watu wanafanya ibada lakini sio takatifu, ila ni ibada. Kuna mambo mawili. Hilo jambo la kwanza lielewe. Jambo la kwanza ni hilo, ibada ni takatifu, lakini ndani ya ibada kuna aina nyingi za ibada. Kwa hiyo angalia, ili iwe ibada takatifu, uelewe kwanza, ibada takatifu ni ile ambayo inafanywa katika maelekezo ya kibiblia.
Amina.
Ibada yoyote ya Mungu haifanyiki kwa uongozi wa akili za kibinadamu ama hisia za kibinadamu, isipokuwa ibada takatifu inafanywa katika utaratibu wa Mungu alivyoorodhesha katika neno lake. Hatuabudu, hatutendi jambo lolote, hatuimbi jambo lolote, hatufanyi jambo lolote, hatusifu kwa kutumia kanuni za kibinadamu ama kwa hisia zetu. Tunasifu ndani ya ibada ili iwe ibada. Ndani yake kuna kuimba. Imba katika mwongozo wa neno la Bwana. Imba katika kila kitu, kanuni ya neno, sio kwa sababu wanafanya wengi hivi, wanaimba wengi hivi, ibada zao zinataka hivi. No, kanuni ya ibada takatifu iko katika mwongozo wa neno la Mungu. Ongeza makofi kama unanielewa. Ni kweli wengi wako katika ibada, wengi wako kwenye semina, wengi wako kwenye mikutano, lakini chochote kinachofanyika, swala la kuita mkutano, mkutano ni ibada, ila ni mkutano kwa lugha za kuweza kuwatengenezea watu, kuwatofautisha kwamba huu ni mkutano, lakini kwa lugha fasaha ya kibiblia hiyo ni ibada tayari iko nje. Tunauita mkutano kwa sababu tumeutoa ndani, tumeweka hadharani,
Ndio.
lakini mbele za Mungu ni ibada. Kwa hiyo taratibu za kuendesha mkutano, kwa sababu popote pale ambapo panafanyika mkusanyiko wa watakatifu kunahusishwa ibada, na lazima iendeshwe katika utaratibu wa Biblia, na ukifanya tofauti ni laana mbele za Bwana.
Amina. Amen. Ndio.
Na kila ibada ina matokeo. Hakuna ibada kwa mwanadamu ataifanya isiwe na matokeo,
Ndio.
kwa sababu ibada yoyote inahusisha Mungu ama miungu.
ya kimungu. Kwa hiyo chunga ibada hiyo unayoifanya inaweza kuleta matokeo, na matokeo mengi ya watu wanafanya ibada wanadhania kwamba haya matokeo tuliyopata ni ya Mungu wa mbinguni, kumbe wanapata matokeo ya Mungu wa duniani. Ni kutokana na mfumo wa ibada inayofanya, si utaratibu wa kumfanyia Mungu wa mbinguni, isipokuwa kuna taratibu wamezifanya zinazofanyika kumwelekea Mungu wa duniani. Kwa hiyo Mungu wa duniani anapoona formula ile ni ibada yake, ndipo analeta matokeo na majibu ndani ya maisha yao, majibu ndani ya biashara zao, majibu ndani ya familia zao, majibu ndani ya mashamba yao, majibu ndani ya watoto wao. Kwa hiyo kila ibada unayoifanya, elewa, italeta matokeo.
Amina. Amina.
Ndani ya ibada kunahusisha sadaka. Iwe ibada ya kuzimu, kuna sadaka. Na neno ibada haliwezi kufanyika neno ibada pasipo sadaka. Ibada yoyote ina sadaka. Ndio maana nimekuambia hata mkutano kuna sadaka, kuna matoleo wanatoa. Kwa hiyo inaleta kiini cha maana neno ibada. Hasa unafanya ibada yenye formula gani na Mungu gani? Kwa sababu kila ibada unapoitolea sadaka unajiungamanisha.
Amina.
Sasa sio somo langu, ila Roho anazungumza na wewe kwa maana amenitesa usiku wa leo. Hiki ndicho kimenichelewesha. Sikiza nikwambie, angalia sana mahala ambapo unapotoa sadaka yako na wengine. Wewe Mkristo umeenda kujiambatanisha kwenye laana mwenyewe kwa sababu ya tamaa ya kufuata miujiza. Wengi leo wameunganishwa kwenye ibada za mashetani kwa njia ya televisheni zao. Nitazungumza pale leo mchana. TV nyingi zimefunguliwa na manabii na mitume wa kuzimu, lakini network wanayoitumia ni televisheni yako, ni redio yako. Kuna mambo yanafanyika, jiungamanishe na huduma hii. Namba hizi hapa. Watu wengi wamefanya maombezi yanafanyika pale. Mfano Mwamposa anaweza kufanya kitu fulani, anasema sasa hapa ni muda wa kujiungamanisha na huduma hii. Unapojiungamanisha kupitia ile sadaka kwa njia ya TV, umejiungamanisha katika ile ibada ya mashetani.
Ndio.
Hiyo ndio triki kubwa ambayo imeharibu maisha ya watu mpaka vijijini. Unapoona zile redio ambazo zinafunguliwa, na kanuni kubwa nitakwambia mchana mzuri, silaha kubwa inayotumika sasa hivi kule shetani anachogundua ni kuwapatia nguvu wale watu ambao ni viongozi aliowachagua katika kila nchi, anawapatia uwezo wa kufungua redio. Na ndio maana sasa hivi Tanzania hapa redio za kidini ni nyingi kuliko za kipagani. Lakini hiyo ndio formula na siri ambayo nitakuelekeza. Na Biblia inaeleza tunabadilishwa kwa kutazama na kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia.
Amen. Ndio.
Sasa kama unasikiliza kitu gani? Sasa ndio nguvu walipoamua kuitafutia pale. Shetani alipoamua kwamba nawezaje kutengeneza network, na kwa sababu imeandikwa ndani ya mioyo yao wanaweza kupandikiziwa imani kwa njia ya kusikia. Sasa twende tufungue redio, maana hata yule aliye shambani, aliye dukani, aliye popote machimboni atafungua redio, atasema frequency number fulani, weka nisikilize. Unafungua redio ambayo imetuniwa kuzimu na anayehubiri pale maneno yake nimeshakwambia kuanzia juzi kule. Sijakwambia juzi, ni kwamba wanachukua namna kwenye viapo vya midomo yao kabla hawajaingia kuanza kuhubiri kama hapa, ndani ya midomo yao wanabeba imani za kishetani kupitia zile roho za Sikia kwenye redio zimetawanya, vijijini vimetawanya, frequency nyingi za kiredio zimeharibu fahamu na zimeingia ndani kupitia kusikiliza. Kuna roho zimedumbukia ambazo hizo roho zinamfanya yule mtu zimwataki kwenye ufahamu wake asiweze kulielewa neno na kupambanua yeye anapaswa kusimamaje. Kwa hiyo yeye yupo oe haya, yaani ni mtu ambaye asielewa, ambaye anapepeswa na upepo, yuko huku bendera, kesho yuko huku, kesho kwa mtume fulani, kesho nenda hivi. Ni kama mganga wa kienyeji, utajaribu kwenda kwa mganga huyu, kwa mganga huyu, na wale wote unaowasikiliza ni wale ambao hawakujengi katika kweli ya Bwana. Sasa unapoenda kukutana na mchungaji au mwinjilisti ambaye anafundisha kweli yenye kukubadilisha, roho zile zinapogundua tu dakika moja, hata kama umesimama umekaa huko katikati, utashangaa unawaka hasira, unaanza kuwaka hasira tu automatically, yani ni hasira tu ambazo hazina maana, na uko tayari hata kuweza kumtukana yule mchungaji ama kuweza kucomment chochote. Kama ni kwenye mtandao unaweza ukacomment chochote, kwa sababu zile roho zilizopandikizwa kwa njia ya kusikia kupitia frequency zinaenda kuharibu frequency yako, ya kuharibu ubongo wako, zinajenga hasira, kwa sababu ndizo zilizowekwa mle kwa ajili ya kuikataa ile nuru ya kweli. Kwa jina la Yesu Kristo, chagua cha kusikiliza, usisikilize kila kitu, chagua cha kusikiliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nimekwambia ibada ni takatifu. Jambo la pili, ndoa ni takatifu. Ngoja nikwambie kitu. Ukipigwa kwenye ndoa huwezi kufanya ibada. Tikisa jirani yako, usilale. Hapo ndio sehemu yako inakusaidia. Ukipigwa kwenye ndoa, nguvu ya Mungu ndani yako inaisha. Na ndio maana nikwambie, Paulo anasema ingeliwezekana usioe ama kuolewa. Alishauri kwa sababu Paulo alikuwa kwenye ndoa. Alipoamua kugeuka kumtumikia Bwana, aliomba nguvu ya Mungu, alimuomba nguvu afishe homo, akawa towashi. Paulo hakuwa towashi toka amezaliwa, ila aliomba nguvu awe towashi ili asisumbuliwe na kinachowafanya watu iwe rahisi au iwe lazima aoe. Kama uhitaji kuwa towashi, lazima uoe ama kuolewa, ndipo utafaulu kumtumikia Bwana. Lakini ndivyo hata katika kuoa ama kuolewa bado kuna vita iko pale na kuna mtego umewekwa pale. Paulo alipogundua akaona, hii system nimeijaribu, nimeiona. Maanake unapooa ama kuolewa unagawanya. Lazima uhakikishe mume wako anakaa sawa sawa. Sio somo langu hili. Roho ananiambia niseme na ninyi hapa. Naongea na mama mmoja hapa amechanganyikiwa na ndoa. Naongea na kijana mmoja hapa, yaani haelewi, anajiuliza aoe ama asioe. Kuna wengine hapa ndio ndoa zao zimewaka moto. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi, ndio pambano la muda huu tulionalo, na kiini chake kiko hapa. Sikia, ukioa Mungu anakutazama jicho tofauti na ulivyokuwa kabla hujaoa, kwa sababu umeingia kwenye tendo duniani linaitwa takatifu. Sasa hilo tendo takatifu kuna gharama ya kulitunza ili liwe takatifu. Usipofaulu kulitunza, ndivyo ni kweli amri ilitolewa, nenda mkaoe, mkanini, mkaoane na mzae, mfanyaje, muongezeke. Ni amri ya Mungu, lakini haulazimishwi kuitimiliza. Sio sheria. Kuoa sio lazima, lakini ulazima unakuja kwamba usipoweza kujizuia kwa sababu ya tamaa, lazima uoe, uwe na mume wako, uwe na mke wako.
Ndio maana ya kusababisha wewe uoe, lakini hatuoi kwa sababu eti lazima kuoa ama kuolewa. Sio sheria. Lakini sheria inakuja pale kama unawaka tamaa, usitende dhambi, tafuta mwenzako basi. Tamaa yako ikiwaka, nenda kwa mwenzako basi.
Amen.
Hiyo ndio neno la Mungu linasema kutatua kwenye pigano la hila mwisho. Sasa unapoelewa, umeitangazia mbingu na dunia kwamba niko tayari kwenye pambano hili, na mbingu zinasema oh, sawa, tumekupitishia. Ndio maana kwenye kuchagua mwanamke umepewa muda na Mungu. Hakuchaguli kwamba cho huyu hapa. Ukimchagua na makengeza umempenda huyo, na mbingu zitapitisha. Ukigeuka huko mbingu hazikuangalii tena, zinakwambia we, tulikupa muda, uliomba, ulifanya hivi. Kwenye uchaguzi mwambie Mungu. Mungu atatazama ile nia ndani, atakuangalia, atakutafutia mtu wa kufanana wewe. Kufanana wewe ni kufanana katika madhaifu yako. Pambano la leo watu wanadhania kufanana sura, sio sura.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paulo aliona kabisa hapa sitakwenda kutumikia Mungu, sitapenda. Kale kanamke kalikuwa kanipeleka sana. Unajua Paulo mpaka anasema hapa ningeshauri ningekuwa kama mimi nisingeoa. Aliona moto, huenda Paulo alikutana na mwanamke kabili kalimchanganya kichwa. Unafikiri mpaka mtumishi wa Mungu anaongozwa na Roho? Usifikiri mitume kile walichokuwa na kiongea vyote vilikuwa na uhusiano mkubwa, hata kama walitoa kama ushauri, vilikuwa na uhusiano mkubwa sana na Roho wa Mungu mpaka kikaandikwa ndani. Nataka kuongea kitu kimoja kikubwa kidogo, nitatumia tafsiri. Tunaoa kwa ajili ya kujikinga na tamaa na dhambi ya zinaa. Tunaolewa hivyo hivyo kwa sababu hiyo. Shetani ameleta hili swala la kulifanya tendo la ndoa ni kama starehe, lakini halikuwa starehe, sio starehe mbele za Biblia au mbele za Mungu. Ukilifanya starehe linageuka kuwa laana na dhambi, kwa sababu lenyewe limeletwa na Mungu, kwa sababu mwili wako ukiwaka tamaa na tamaa yako ikiisha mara moja, na mwanamke ikaisha tamaa yake mara moja, Biblia inasema stop, msiendelee, maana tayari mmeondoa. Sasa leo ndio maana leo unaona masaa 20 matangazo ya nguvu za kiume. Kwa nini? Limefanyika kuwa starehe. Wakina mama mmenielewa? Kina baba je? Hakuna mwanaume mwenye ambaye hana nguvu za kiume. Hayo ni viroho vya wanawake vimewaingia huko, eti hawaelewi chochote. Mwanaume ana nguvu za kiume. Hakuna mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Ila mentality imeingia kwenye akili za watoto wa kike. Mahubiri ya mashetani yameanza kuingia mpaka makanisani. Dawa za nguvu za kiume mpaka makanisani. Nimeona mchungaji mmoja, yeye ameshushwa na Mungu, anasema kwamba mimi ni nabii wa kugawia nguvu za kiume watu. Kwa anafika hapa, njoo nikupatie nguvu za kiume, njoo. Anaombea, naanza sasa. Anaanza kuombea nguvu za kiume. Imeandikwa wapi? Kama mwanaume aliweza kushiriki na wewe mpaka akafikia hiyo hatua, tendo la kwanza unamhitaji hana nguvu za kiume. Wewe ambaye hauriziki ndani yake, chunguza, ni roho nyingine Tengeneza hilo tendo kuwa starehe, na ndiyo roho iliyotengeneza inakuja kuleta mwanaume hana nguvu za kiume. Wanaume wengi wamekufa sasa hivi mapema kwa saikolojia za kipepo zilizoingia kwa wanawake. Na wanawake nitawaambia nje hapo ni nini kimewafanya wakaingiwa wakawa wamechafukwa na mapepo ya mashetani kule, yameharibu wanaume. Ndio maana nimekuambia mwanamke ametumiwa kama chambo kuliua kanisa. Nguvu za kule nje zimeingizwa ndani ya kanisa na kanisa halijui limeingiliwa vipi. Piga mahesabu ndani, wajane wako wangapi? Hebu akina mama wajane, hebu nyosha mkono. Nyosha tu, hamna shida. Kwanza ukinyosha ninakuja kukuombea kabisa ili upate neema. Kina mama nyosha. Barikiwe. Mwingine mjane. Kwa hiyo nataka kuniambia hapa wote nyinyi mna. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Yaani kule kuna vikao wanaweka, tunaendaje duniani? Na wakishaona hii tayari imesha, tumemaliza hapa, tumefaulu, tunaendaje tena? Nitakueleza pale mikakati mchana, mikakati ya shetani ilivyo mizito, na anatumiwa mwanamke huyo huyo. Na humu ndani kuna wanawake wana mapepo humu, sio mchezo. Siwatukani, ila nje mtajua kwamba mna mapepo ama hamna. Kama hutakasirika, nyosha mkono mchapie Yesu makofi na vigelegele. Unafikiri mchana utapiga vigelegele? Hautapiga. Na mimi nimeshapanga nguo zangu vizuri. Namalizia kesho. Kesho ndio tunafanyaje? Tunaanua jamvi. Nguo zangu zitakuwa kwenye gari huko. Kwa hiyo nikimaliza hapa, umenuna hujanuna, mimi njia ile pale nishanawa, chagua mwenyewe. Kama utakasirika, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Muda wetu ni mzuri, nina robo saa ya kulifundisha hili somo niliyokusudia. Kwa hiyo nimalize katika hiyo pointi kwa sababu ya muda wetu, kwa sababu kesho tunamaliza. Elewa tu kwamba vitu viwili duniani vya kuzingatia. Ndoa ni takatifu. Kwa hiyo unapoingia ujisacrifice, kwa sababu kushurutishwa. Kwa hiyo elewa, usije ukaingia kwenye ndoa haujajipanga vizuri kiroho. Jaribu kutazama ukiroho wako uianishe na kazi yako. Kazi yako lazima uipigie mahesabu, iangalie mbali kwamba hii kazi itaweza kunisaidia ndoa yangu kuiendesha na kuihandle. Usiingie kwenye ndoa hujapiga mahesabu, hiyo ndoa utaiendeshaje kama kazi yako inakusababishia majaribu? Mfano, unawezaje kuiendesha ndoa yako wewe huko kazi yako ni ya kusafiri kwenda kule? Maanake hapo ni mlango mmojawapo. Hata kama utachelewa kuingia huo mlango kwenye ndoa yako, kwenye ulimwengu tulionao lazima utavamiwa tu, kama wewe kazi yako ziko kule, mkeo yuko kule. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa amemuumba Adamu na Eva akawaweka katika bustani. Mungu alipoona yule muasi ameweza kuasi kule mbinguni, shetani, Mungu alishuka kwanza katika bustani ya Edeni, alikuja kuongea na mwanaume wa kwanza kumtengeneza, akamwambia, sikiliza Adamu, unajua wewe ndio zamana ya huyu mkeo. Kwa hiyo sikiliza, kuna kiumbe kimeasi kule mbinguni. Kwa hiyo nisikilize, kimetupwa, kinakuja mpaka hapa. Kwa hiyo naomba usitembee peke yako kwenye bustani bila mke wako. Usimwache mke wako. Unajua mke wako ni dhaifu, usimpe distance. Kuwa naye, kwa sababu ukiwa naye karibu ni rahisi sana akishawishiwa, wewe utakuwepo kwenye ubavu wake, wewe una akili za ziada. Kwa hiyo ni vizuri uwe naye karibu. Akamwambia hivyo Adamu. Sasa Mungu alirudi kule mbinguni akamwacha Adamu huko hapa. Sasa wakati shetani ametupwa, kuna sayari zipo. Alijaribu kwenye sayari moja, akajaribu kudanganya, kulaghai kwenye sayari ambayo wakati tunaenda mbinguni siku hiyo tutasafiri. Biblia inasema tutakapokuwa tunaenda mbinguni kule, wakati tunaenda mbinguni mahala fulani tutafika kwenye sayari ambayo kuna watu ambao Wenye wa mavipande ya watu. Katika roho ya nabii inazungumza kwamba wale watu katika sayari hiyo watatutazama, watatuona vimbilikimo. Manake sisi hapa wote tumelaaniwa hapa katika mfumo. Sisi hatukuwa watu wa kimo hiki. Unajua mama yetu na baba yetu ni mapande, watu wenye mafuti 12, warefu kabisa. Hawawezi kuingia kwenye vijumba vyetu hivi na vimilango vyetu hivi, wasingeweza kuingia. Kwa ndo kizazi kile kilichokuwepo kipindi hicho. Sasa hicho baada ya dhambi kutokea, na ndipo wakaanza kuzaliwa watu mpaka unawaona pale Kongo pale. Ukienda pale Kongo kuna vimtu unakuta kimtu chichiko hapa, lakini ni mzee wa watu, mzee wa muda mrefu, vimbilikimo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kuhusisha kwamba baada ya dhambi kutokea kuna laana ilitokea na ikashusha mpaka kimo cha mwanadamu kwa urefu na upana. Umeelewa vizuri? Na ndio maana katika ulimwengu huu hata Tanzania hapa tunaye mchezaji mmoja wa football ambaye nadhani kwamba hata mimi nimeshawahi kupiga naye picha, ukiangalia kwenye mitandao yangu utaona ni mtu mrefu Tanzania hapa, lakini wanapopatikana katika kila nchi za Kiafrika huwa hawakai katika nchi za Kiafrika kwa sababu wazungu ndio wanawatumia wale watu, wanawatangazia utalii wao kule, wanawaona kuwa ni wa thamani, na watu warefu hao wa sasa hivi duniani wanahesabika sana, na ndivyo ilivyokuwa mbegu iliyosalia katika kipindi. Kwa hiyo sasa hivi watu warefu wa kipindi hicho ukiwaona sasa hivi hapo utawashangaa, na hawaishi sehemu ya kiumaskini maskini, lazima wapelekwe kwa wazungu kule. Tunaye mtu mmoja sasa anaitwa Hashimu hapa Tanzania, ni mrefu sana, mrefu sana, mrefu sana. Sasa sikiliza vizuri, tunapoenda mbinguni kule nini kitakachotokea sasa? Mungu atasema umevitoa wapi? Wale watu wasema umevitoa wapi hivi vitu? Mbona vifupi sana Yesu? Yaani wewe hapo unajisema mimi ni mrefu. Lakini kwenye ile sayari watamuuliza Yesu wakati tunaenda naye. Unajua kuna sayari wakati tunaenda kule juu tutapita zile sayari. Duniani hapa wanasayansi wamechunguza sayari 9 tu. Lakini mbinguni kuna masayari. Hasa tutamchukua aliye mwenyeji wa sayari, ndio atakuwa anatuongoza kuelekea wapi? Atatutembeza huko kabla tujaingia patakatifu. Wanasayansi wamejaribu kwenda kumtafuta Mungu huko, wameenda sayari si mpaka ya ngapi, hawajamkuta. Wanajiuliza huyu jamaa anakaaga wapi? Kwa hiyo wakati tutakapokuwa tunaenda hivi, tutakutana kwenye hiyo sayari. Waligoma kudanganywa, dhambi haikuingia pale. Wapo watu wao kwenye sayari hiyo, wapo. Ukisoma roho nabii vizuri katika ufunuo hapo, sina muda wa kuanza kufafanulia hapo, uchunguze vizuri. Shida watu wanasoma huku Mathayo, Yohana alikuwa mfupi, ikaende ikarudi, ikaende ikarudi. Nani ajui kama Yohana alikuwa mfupi? Kwa somo huku kuna mambo mazito sana. Sasa ataambiwa umewatoa wapi? Ndipo Yesu anasema nimewatoa katika dhiki ile. Huku hawa ndio wamejikana kwa ajili ya dunia. Ataonyesha viganja vyake na wapeleka kwa Baba wapi? Mbinguni, wakapumzika. Hebu ngoja nisiende sana huko mbali nikuchanganye ukatamani kuendelea kwenye masomo haya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja twende kwenye somo letu la siku ya leo. Basi naomba msomaji wangu kwa dakika chache hivi, tuna dakika kama 12 hivi tutakwenda. Biblia katika somo langu la siku ya leo inasema tunabadilishwa kwa kutazama na tunabadilishwa kwa kusikia. Ninarudia, tunabadilishwa kwa kutazama na tunabadilishwa kwa kusikia.
Msomaji wangu nisomee katika kitabu cha Warumi 10:17. Warumi 10:17
Nasoma katika jina la Yesu.
Inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtumishi kanisa, Bwana asifiwe. Imani chanzo chake ni nini? Na kusikia huja. Turudie tena kusoma kanisa, kila mtu mwenye Biblia. 1, 2, 3, twende kwa sauti. Twende jamani, mimi najua huku nyinyi mlienda shule, mbona mnasoma kama mimi? Hebu tusome 1, 2, 3, twende. Aha. Achia. Elewa kanisa, Biblia inaeleza imani yoyote haiwezi kujaa ndani ya mtu pasipo kupitia kwenye sikio lake. Mlango wa kwanza wa kutengeneza imani yako ni kwenye sikio lako. Mlango wa kwanza wa kutengeneza imani yako ni kwenye sikio lako. Huo ndio mlango wa kwanza. Sasa katika maisha ya wanadamu katika ulimwengu wa leo, imani zao zimewaletea matokeo mabaya. Ni kwa sababu imani zao zimejengwa katika misingi isiyo sahihi. Ni kwa sababu kama nilivyokuwa nakueleza mwanzo katika introduction yangu, tumepata imani zetu zimejengwa kwa kusikiliza vitu visivyokuwa sahihi. Nimekuambia hivi, katika kusikiliza ndipo unajaza imani yako, ndipo kunaumba imani yako. Lazima ujitofautishe. Watu wa Mungu wanasikiliza vitu vya Mungu. Watu waliookoka wanasikiliza vitu vya Mungu. Watu waliompokea Bwana wanasikiliza vitu vya utakatifu peke yake, ili kujenga sehemu ya imani zao wafaulu katika majaribu yao. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama imani yako imependelea kusikiliza Bongo Flava, Bongo Flava zitajenga imani yako, na nyimbo za Bongo Flava zimejaa mapenzi, zimejaa mahaba, zimejaa mapenzi kubembeleza. Wapo walokole leo imani zao zimekaa kibongo Flava, Bongo Flava zimekaa kimahaba mahaba, yani akiongea hata akiomba anaomba kama kahaba fulani. Oh Yesu niokoe, niokoe Yesu niokoe. Mwanaume huyo kwa sababu imani yake imeharibiwa na nyimbo za mahaba mahaba, nyimbo za mapenzi, nyimbo za mashetani, nyimbo za kumtukuza shetani. Wanaimbia wanawake. Unakuta watu waliookoka ndani ya simu zao wamejaza nyimbo za kina Alikiba, wamejaza nyimbo za kina Diamond, wamejaza nyimbo za singeli, wamejaza nyimbo za midundiko, wamejaza nyimbo za hip hop. Sikiliza nikwambie, jinsi unavyosikiliza kile unachokisikia na ndicho kinajenga imani yako ndani yako. Lakini asubuhi ya leo, jenga imani yako kusikiliza neno la Bwana. Jenga imani yako kusikiliza nyimbo za Injili. Jenga imani yako kusikiliza Injili ya Bwana. Lazimisha hata kama haujisikii, lazimisha. Ukilazimisha hivyo hivyo, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu itakusaidia moyo wako, utayaona mahubiri yanafaa ndani yako. Jizoeze kila siku, jizoeze hivyo hivyo. Na ndio maana shetani ametumia hii network kusababisha wanamuziki. Nataka nikwambie, kalama ya muziki na shetani ni baba na mama, ni samaki na maji. Huwezi ukawatenga, kwa sababu ndiyo ilikuwa sehemu yake, na ametumia hii silaha nyakati za mwisho kukokota kanisa, kuharibu imani za walokole, kuharibu imani za wacha Mungu.
Kupitia sanaa ya muziki. Na sanaa ya muziki hata hapa Tanzania wameinuliwa wakina Diamond, na ndio wanamuziki wenye maana kubwa kwa shetani kugeuza akili ya walokole. Angalia sasa hivi, chunguza wewe mwenyewe katika simu yako, huwezi kukosa nyimbo ya Diamond. Anakuambia mapenzi, mapenzi, oh baby baby usiniache, oh baby nitakufa ukiniacha, jamani roho yangu inadunda pu pu pu, nenda pu pu pu, ukiona pu pu pu. Lakini nataka nikwambie, huo ni mtego wa shetani. Walokole tumeshatoka huko, tunahitaji kumwona Bwana wa majeshi. Tunasikiliza tenzi za rohoni, tunasikiliza tenzi za rohoni, tunasikiliza tenzi, tenzi, tenzi. Mwamba imara, mwamba imara, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Hizo ndizo nyimbo zetu wasafiri wa kwenda mbinguni. Jenga imani, jenga imani yako, ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya.
Hebu piga mahesabu wewe mwenyewe. Hebu angalia tu simu yako. Muulize jirani yako, vipi wewe? Diamond hayumo ndani yako? Hujakamatwa? Unaona macho yake yanafumba fumba hivi, ujue kimo. Imani inakuja kwa kusikia.
Watu wanasema, unajua mtumishi, hizo tu ni nyimbo.
Sikiliza nikwambie, giza na nuru nimeshakwambia havikai pamoja.
Haijalishi wimbo umeandikwa una maneno yenye maadili, haijalishi wimbo umeimbwa una maneno mazuri, lakini mwimbaji aliyeutunga huo wimbo ni mtu ambaye ametunga, anaabudu mizimu, anaabudu miungu mingine. Ninashangaa sana watu wanapoona wanamuziki kama kina Diamond, labda wanaimba nyimbo zinaonekana kana kwamba zina mafunzo. Sikiliza nikwambie, lazima uelewe mtunzi yule aliletewa melody. Melody ilikuwa imeletwa na nguvu ya kipepo. Haijalishi kwamba maneno yanaonekana kama yanakupa hekima, yanaonekana kama yanakupa maarifa, lakini mtunzi aliyeandaa moyo wake, aliyepatana kwanza na mizimu, alipatana kwanza na makafara yake, ndipo akapata miungu ya kumfanya atunge nyimbo, ya kumfanya apate melody. Anapoileta kwako, ile melody inaposikika kwako imesindikizwa na frequency za kiroho za kipepo, inaataki moyo wako, inaharibu frequency zako kwa uchache, lakini ukirudia, utarudia, utarudia, vitakuwa vikubwa. Sikiliza nikwambie, dhambi inaanza ndani, inaanza inachepua kwanza kidogo. Sikiliza, dhambi huwa inaanza kwa kutania kidogo kidogo, inakujaribu, inakusogeza, unaona kama uendi, lakini unakwenda taratibu taratibu. Na ndio maana nyimbo za Bongo Flava hawana muda wa kuandika nyimbo ndefu, wanakuwa na mpangilio mzuri kwa kupitia baba yao amepatia weledi mzuri wa kuandika mashairi, kwa sababu baba yao anayo karama, alitunukiwa kule mbinguni. Kwa hiyo anawapatia uwezo wa kutengeneza versi ina maneno matatu, lakini melodi yake shetani anaipiga power, inakuwa ni melodi yenye kufinya moyo wako. Halafu ina versi ya pili, nyimbo ina dakika 3 na sekunde 4 imekwisha. Unairudia, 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 unasema wimbo mtamu, wimbo mtamu, lakini unaangaza kwenye moyo wako, unaondoa nguvu ya Mungu, unahamisha nguvu ya Mungu, unapandikiza imani za kipepo pasipo kujua. Kwa jina la Yesu walokole leo, ondoka katika kusikia, ondoka huko, msikilize Bwana. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya.
Anasema, hii mtumishi, hasa hii nyimbo ina shida gani? Haimtukani mtu, ina maneno mazuri. Hasa ina shida gani? Mtumishi, sinasikiliza tu jamani, hii ni nyimbo tu. Nataka nikwambie, ndio muda tulionao. Muulize mtu, Ufunuo 12 inasemaje? Hakwambii. Muulize Diamond amezaa na wanawake wangapi? Anajua wa kwanza Zari, wa kwanza imekwenda na mke wake yule Zari yuko wapi? Yuko kule, ana watoto, imerudi na jana alifumaniwa na kwamba amekwenda imerudi. Vyote atakutajia. Unajua njia ya kuharibu bongo umetokana na nini? Inatokana na kuwasikiliza. Wanatumia nguvu za shetani kukuingizia melody zilizotungwa na madhabahu za kishetani kwa ajili ya kuataki nafsi yako. Hutokuwa na uwezo wa kutunza maandiko matakatifu ndani yako. Uliza ndani ya kanisa leo, walokole wengi wanaosema nimeokoka. Haya, uliza waimbaji wa nyimbo za Injili, wamekufa kiroho. Huwezi ukakuta waimbaji wanaimba kupitia neno kama zamani. Wanaokota okota maneno ya mtaani. Kwa nini? Midundo na system ya frequency zao zimewasikiliza wakina Diamond, utunzi wao wakanyofoa, wakaangalia melody zao zinakuwaje, upigaji wa beat ukoje, wakanyofoa. Sasa hana elimu ya Biblia itakayomuongoza kumpa mipaka juu ya kumwimbia Bwana. Unajua utunzi wa Biblia utakupa mipaka, usiende kuharibu nafsi ya mtu anayekusikiliza. Lakini utunzi wa duniani haukupi mipaka. Maneno yoyote unaweza ukayatumia. Ndio maana leo tunaona kuna nyimbo tunazishangilia, shetani na mama mkwe wake. Toka lini shetani na mama mkwe wake? Na kuuliza wewe mama hapa, shetani mama mkwe unamfahamu wa shetani? Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Haya, iliandikwa wapi shetani alikuja kukalia misumari hapa duniani? Amekuja kukalia misumari ama amekuja vitani?
Amekuja vitani.
Sasa nakuuliza swali, wewe unayeshangilia ile nyimbo na wakiletwa wakina mama, zunguka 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 zunguka, unasema si ndo hapa sasa penyewe hapa. Hasa ainuke mtu aimbe, aimbe tu wimbo tule, nionapo amani kama hata muujui. Sinawaambia amani onapo kwa mambo umeni isara salama rohoni ni salama. Sasa twende sasa kwa kwetu. Utamu we, utamu, utamu wa Yesu, utamu we. Kuna melody utaiona? Utaiona melody? Wimbo anashuka, roho anaingia. Kuna roho anateremka hapa. Uko rohoni nakuuliza au unasema uongo? Ngoja niende sasa. Nataka niende rohoni. Ibada. Nyimbo ni ibada. Sasa hapa tunataka niende ibadani. Sawa?
Wamekalia misumari, shetani na mama wamekalia misumari. Wow, utamu, utamu. Unaingia rohoni. Ni mwemwe. Hiyo neno liko. Lakini atukuzwe Mungu, dada yangu huyu Rose Muhando anaenda anabadilika. Ninaongea naye mimi taratibu, na kwenye mafundisho yangu YouTube yuko kila siku anafuatilia. Na Rose Muhando anakubali kuonywa sasa hivi. Unajua Mungu anaweza kukupitisha pagumu ili akugeuze. Najua alipita mahala, amekutana na Mungu mahala. Sio Rose Muhando yule ninayemjua mimi. Na hata ukianza kuangalia, japokuwa hajafika kuzuri zaidi, lakini anaenda anageuka. Tuendelee kumwombea. Imani inakuja kwa kusikia. Na shetani ndo ametumia silaha hiyo, na wengi amewakamata, sio wachungaji, sio mama mchungaji, wote amebadilisha. Muda wangu hautoshi, tumebakiza kama dakika 20. Sikiliza vizuri. Sasa katika Yakobo 2:17, Yakobo 2:17
Inasoma
inasemaje?
Yakobo 2 ule mstari wa 17.
Inasema
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo
vivyo hivyo imani isipokuwa na nini?
imekufa nafsini mwake.
Hebu sikiliza vizuri. Vivyo hivyo imani, hebu rudia tusome wote.
Narudia. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo
Imani vivyo hivyo isipokuwa na matendo
imekufa nafsini mwake.
Sasa sikiliza vizuri. Hebu soma kuanzia mstari wa 14.
Ndugu zangu,
Sikilizeni watu wapi? Tunduma, ndugu zangu. Biblia inawaambia sikilizeni ndugu zangu.
ndugu zangu, yafaa nini mtu kusema ya kwamba anayo imani
Yafaa nini mtu kusema ya kwamba ana imani
lakini hana matendo?
lakini hana matendo?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Lakini je, hiyo imani anayosema mimi nina imani inaweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi
Lakini ndugu mwanamke mwanaume ayuchi,
na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
ndio. Ndio. Yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Na imani isipokuwa na matendo
imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwako.
Lakini mtu atasema,
Lakini mtu atasema
wewe unayo imani,
wewe unayo imani
nami ninayo matendo.
nami ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Hebu nionyeshe imani yangu pasipo matendo kama itaonekana.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Hebu achia hapo. Hebu muongezee Yesu makofi kwa Biblia yake. Hebu nisikilize, tunaenda kumalizia hapa. Imani isiyokuwa na matendo imekufa, na matendo pasipo imani si kitu. Vyote lazima viende sawa sawa. Sasa sikiliza vizuri, kwa nini anasema Imani bila matendo imekufa. Hebu tega sikio nikueleweshe hapa. Ugomvi wa wachungaji uharibu wachungaji wengi leo kuko hapa. Kuna mambo mawili katika mambo ya wokovu. Neno utakatifu, unapozungumza natafuta utakatifu wa kuingia mbinguni wenye sifa ya kuitwa huu ni utakatifu, mimi ni mtakatifu, mimi ni mlokole wa kweli. Kuna mambo mawili lazima leo tuyaweke sawa tunapomalizia, uyaelewe. Jambo la kwanza, unapozungumza utakatifu lazima kuwe na mambo ya kiroho. Ninarudia, unapozungumza swala la utakatifu lazima kuwe na jambo la ukiroho. Jambo la ukiroho ndilo linaleta maana ya imani. Ukiroho. Kuna mtu ananielewa? Ukiroho. Sasa watu wamebeba neno ukiroho kwamba mnaenda kwenye makanisa ya kiroho. Ukimuuliza mtu unamwambia mama vipi? Ah, Bwana natazama rohoni, mimi ni mtu wa kiroho. Ni kweli kabisa, wewe ni mtu wa kiroho. Na leo makanisa mengi ya kiroho ni mengi kupita maelezo. Watu wengi wamedili na ukiroho kuliko kawaida. Ni kweli kabisa, hata hapa ukiwatazama wakina mama, ukitazama mabinti, ukitazama vijana, ukitazama wachungaji, ni watu wa ukiroho. Kutana na watu nakwambia, Bwana rikapapasika, mimi mtu wa rohoni. Wengi ni wengi. Huo ukiroho hauwezi kudhihirishwa. Narudia vizuri, kama wewe ni mtu wa kiroho, ukiroho wako hauwezi kukamilika pasipokuwa na maadili. Utakatifu lazima uhusishe neno maadili. Kuna maadili ya Mkristo. Haujanielewa? Ukiroho hautakamilika ama utakatifu hautakamilika ama imani yako haitakamilika kama hauonyeshi maadili. Kuna mtu ananielewa? Kama hauonyeshi maadili ya huo ukiroho wako, ukiroho wako ni bure. Narudia, ili uitwe mtakatifu lazima utuonyeshe pia maadili ya huo ukiroho wako. Nikizungumza maadili, maadili yanaonekana nje yanayodhihirisha ukiroho wako wa ndani. Ili kusudi watu waone ukiroho wako, lazima kuwe na maadili yanayodhihirisha ukiroho wako kwa nje. Hauwezi ukavitofautisha katika jina la Yesu Kristo. Shida ya hapo inawezekana hujanielewa bado. Ngoja nikuulize tena kidogo nikwambie. Mimi hapa nina mambo ya kiroho, na ni wengi tuko hapa na mambo ya kiroho, tuko watu wa roho, na ndivyo kasumba ya shetani, na maneno mengi yametumiwa na shetani. Mungu anaangalia roho.
Mimi bwana, mimi mchungaji. Unaona? Sasa wewe mchungaji vipi? Mbona suruali yako kama njiwa iko hapa? Siku hizi wachungaji wako hapa. Suruali hiyo. Hapo socks hazipo hapa. Socks hizi nimeweka kwa. Sasa unakutana na mchungaji ana suti hapo.
Lazima utuonyeshe maadili ya huo kiroho. Matendo ya nje yanatakiwa yaonekane, yadhihirishe imani yako ya ndani. Ukiroho wako utafsiri ndani. Haiwezekani useme ni mtu wa kiroho, lakini ukiroho wako hatuuoni nje. Lazima tuudhihirishe, tuuone, watu wauone nje kwa jina la Yesu. Huo ndio kitu kinaitwa utakatifu wa watakatifu. Ongeza makofi kama unanielewa.
Muulize hivyo mtu. Mtu amegonga don't touch. Mchungaji. Halafu anakuambia bwana. Oya. Bwana asifiwe. Bwana amuitikie. Katika siku ya leo Bwana anasema kwamba atatupatia baraka zote kwa imani. Sisi ni watu wa rohoni. Katika siku ya leo Mungu amenionyesha mambo mengi sana. Mwanangu, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Sema amen. Kanisa sema amen. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Isaya 2:3-4-5. Msomaji wangu nipe neno hapa kidogo. Kitabu kinasemaje? Hizi nazo ni katika neno la Bwana utabarikiwa. Bwana na wabariki watu wa rohoni. Hebu toa kwa kumaanisha wewe ni mtu wa rohoni. Sema amina mwanangu. Ni hatari sana.
Imani yako huwezi kuidhihirisha kwa ndani, lazima tuione nje. Inadhihirisha kwamba wewe kweli ni mchungaji, wewe kweli ni mtu umeokoka, wewe kweli unamcha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Lazima tuyaone maadili ya Mkristo, na maadili ya Mkristo hayafanani na dunia, yana mipaka.
Lazima sura ya Kristo tuivae. Petro alikaa anamsikitikia Yesu, amekaa hivi. Kukaa kwa Petro kulifanana na Yesu alivyokuwa amekaa. Umeshawahi kukaa na mtu mpaka unavaa naye, yani kila kitu, hata kwenye kucheka unacheka kama Yesu. Umeshawahi kuongea kama baba yako wa kiroho hapo? Yaani akikaa hapo, mimi nilikuwa najua ndio baba mchungaji, kumbe leo amesafiri. Unatafuta kuwa na uwiano na baba yako wa mbinguni. Tabia ya nje Bwana anatazama sana kuliko unavyofikiria wewe. Petro anakataa. Wanapita wale Mafarisayo, wanapita hivi. Anakaa kama wale wale, anakaa kama Yesu yule. Wanafanana najua. Hebu twende pale. Ni wale wale. Tumkamate huyu. Petro alipoona kifo hiki hapa. Tuache. Na yeye akasema hapa sasa, hapa ni kuchaja njugu wewe. Akamwambia unipate wewe. Bwana wewe unaonekana kama ndio wale katika miongoni mwa wakina Yesu. Akasema hata wewe vipi wewe? Unaniangaliaje wewe? Unaniona mimi vipi? Kwanza mimi msela hapo najua. Mimi msela hapo najua wewe. Mimi nifanana na Yesu wewe. Lakini anakataa kila kitu kimeshataki kwenye mwili wake. Ilibidi tu amwache, lakini akasema basi tu. Unajua wale Mafarisayo wenyewe walisema basi bwana Petro, nenda bwana, lakini tumekuacha. Maana hata huenda hata wakati napiga picha wakati anatoka pale, Anatembea kama Yesu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe Bwana. Wanamuona tu huyu jamaa huyu ni mtu wa rohoni kabisa, na imani ya mwilini tunaiona kabisa. Kwa hiyo lazima matendo yako yadhihirishwe katika mwili, yadhihirishwe ndani yako, yaonekane kabla hujaongea, yaonekane kabla hujaimba, yaonekane kabla hujazungumza. Ukikaa kwenye daradara, lazima unapokaa kwa abiria wenzako, ukikaa hivyo waseme wewe ni mtumishi wa Bwana. Hiyo ndio imani tunayoitafuta. Si unakaa sehemu simu ikipotea unasema na huyu yumo. Yaani ukiunganishwa hivyo kwenye mkumbo wa wezi, nenda katubu upya. Hata kama watakusamehe pale hujapigwa. Yaani la kwanza nenda kanisa, Baba vua huu mwili. Sijaokoka kumbe. Ukibananishwa hivi. Wangapi leo wanadhihirisha ukahaba kwenye miili yao? Jioni hapo nitakwambia vizuri. Umeokoka kweli? Wakina mama mmeokoka mwe? Mmeokoka? Simama tuombe.